Maajabu ya Jiwe Mbuji. Hili ni Jiwe Mbuji, linapatikana katika kijiji cha Litembo, wilayani Mbinga, mkoani Ruvuma. Jiwe hili lina maajabu sana. UoI TV inakuletea wewe mtazamaji wetu baadhi tu ya maajabu. Kwanza kabisa, Mbuji ndiyo jiwe kubwa kuliko mawe yote mkoani Ruvuma. Cha ajabu ni kwamba huwezi kupanda juu ya jiwe hili bila ruhusa na maelezo kutoka kwa wazee wa kimila wa eneo hilo. Ukijifanya kichwa ngumu, inakula kwako. Mzee mmoja aliyewahi kuishi karibu na jiwe hilo aliwahi kunisimulia kwamba miaka 1980 kuna mzungu alifika kutalii kwenye jiwe hili, lakini akajifanya anajua sana kuliko wenyeji, hakutaka hata kuwasikiliza. Mzungu akawadharau wenyeji, akawaona ni walozi, wapagani, wajinga, wasio na elimu. Hakutaka kusikia walipomtahadharisha, kwa kuwa hakuwaamini wapagani. Hakujua kama wazee wa kimila wameshikilia rimoti ya kupandiwa jiwe kubwa la maajabu. Akawapuuza, akapanda bila ruhusa na maelezo kutoka kwa wazee wa kimila. Hivyo akakosa kinga ya wazee. Kilichomkuta huko asikwambie mtu. Natamani sana kama ungalikuwepo ili akusimulie yaliyomkuta. Mzee huyo wa Kimatengo anasema ghafla walisikia kishindo pu. Waliposogea karibu na kutazama, wakaona mwili wa mzungu umebaki mifupa tu na kichwa kinaning'inia huku kikichuruzika damu. Steki yote ya mzungu ilikuwa imeliwa na visivyojulikana. Wazee wa Litembo wanasema hapo kale jiwe hili lilitumika kwa matambiko ya mababu. Walifika hapo na ng'ombe, kondoo, mbuzi, njiwa na hata kuku ili kutambikia na kuiomba mizimu iwalinde na maadui wakati wa vita. Lakini pia waliomba iwape mvua na neema ya chakula. Waliamini kwamba mizimu ya mababu zao iliishi hapo. Hata sasa jiwe hili bado linaheshimika sana na wenyeji wa mkoa wa Ruvuma. Watu wengi hufika hapa na kufanyia matambiko mbalimbali ya kimila. Wenyeji wa eneo hili wanasema huwezi kulizunguka jiwe hili bila ruhusa ya wazee wa kimila, na iwapo utafanya kinyume, basi unaweza kuzunguka hata mwaka mzima bila kufikia ulipoanzia. Lakini wazee wakifanya yao, basi kufumba na kufumbua tayari ushalimaliza kulizunguka. Niliyekuwa ni kuleta simulizi hii ya kusisimua ni mimi Meshack John wa UoI TV. UoI TV, tulonge kidijitali.